Kama ilivyoratibiwa na Umoja wa Mataifa, lengo la maadhimisho haya ni kutambua mchango wa sekta ya habari na kuangalia changamoto zinazoikumba sekta yenyewe pamoja na wanahabari, vilevile uhuru wa kutoa maoni. Tanzania kama ilivyo nchi nyingine za Umoja wa Mataifa inaadhimisha siku hii kwa kuyatazama mafanikio kadhaa pamoja na changamoto zilizo katika sekta ya habari. Lakini walaji wa habari ambao ni wananchi wanaelewa nini kuhusu uhuru wa vyombo vya habari? Swali hili nimewauliza baadhi ya wakazi wa Arusha, kaskazini mwa Tanzania.
Mwananchi yeyote kupata taarifa na wale waandishi kutoa taarifa bila kupata vipingamizi vyovyote.
Kwanza ni vyombo vya habari kupewa nafasi ya kutoa kile ambacho jamii inakuwa ikikihitaji bila kubanwa, lakini pia bila kuwa na namna ambayo serikali au namna nyingine ambayo mtu mwingine anaweza kuzuia taarifa hizo zisitoke.
Uhuru wa vyombo vya habari ni ile hali ya vyombo vya habari kutoa taarifa bila kuingiliwa na serikali au taasisi yoyote.
Kama ni habari, mimi nitakuwa napata habari nzuri, habari ambayo haijapinda pinda, habari ambayo ina uhakika, ambayo haijafichwa fichwa. Au ule mwandishi wa habari anaogopa kutoa ile habari kutokana na kwamba naweza nikafanyia kitu kibaya.
Pamoja na kwamba Tanzania kwa sasa inatajwa kuwa katika mchakato wa kuirekebisha sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 pamoja na kanuni zake za mwaka 2017, hali ambayo inatajwa kwamba italeta hamasa katika masuala ya maslahi kwa waandishi wa habari na uhuru wa kujieleza. Lakini baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni tofauti kuhusu namna serikali ya Tanzania inavyolishughulikia suala hilo.
Lakini pia kumekuwepo hakuna utaratibu ambao wamekuwa wakiuzungumzia mara kwa mara kwamba wananchi wana haki ya namna hiyo. Mara nyingi tumeona wananchi wanatoa taarifa lakini wanakamatwa. Kwa hiyo lazima tujenge, tuwe tunatoa elimu mara kwa mara, lakini sio vyombo vya habari, serikali yenyewe itangaze sema kwamba kutoa taarifa na kuzungumza na mambo kama hayo ipo kwenye katiba, na kweli kweli iko katiba kwenye ibara ya 18.
Kwenye taarifa ambazo hizi za migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikiendelea Ngorongoro pamoja na Longido, kuna taarifa nyingi ambazo zimekuwa hazitoki na ambazo zinatoka zinakuwa hazina uhalisia, na zile ambazo zinatoka zinakuwa ni zaidi za kushadadia kwamba watu fulani wamekubali kutoka kwenye eneo fulani, lakini uhalisia unapohitajika kuonekana, waandishi hawa wamekuwa wakibanwa na kutokupewa fursa ya kutoa hizo taarifa.
Maadhimisho ya mwaka huu yamebebwa na kauli mbiu inayosema kwamba uandishi wa habari na changamoto za kidijitali, ikiwa inaakisi hali halisi ya matatizo ya kidijitali yanayoikumba sekta ya habari nchini Tanzania.